And of course, kwa song ya Ndombolo, we actually expected your son to be on the music video, but kwa sababu alikuwa ametoa video that actually people really loved it. And he really had these amazing moves. Kwa nini hatukumuona kwenye video?
Sikupenda hiyo hivyo, sikupenda hiyo hivyo, na unajua tu alini surprise tu, alijump katika hiyo choreography ya dancers wakati wanajifunza, wana practice, na ikawak, akafanya vizuri. So next day nikasema let me just do with him. Nilipofanya na yeye ikawak vile vile, watu walipenda zaidi. Hata ukiangalia kwenye YouTube na nini tuliweka, imefanya vizuri, watu wanaendelea kuangalia. Sikupenda nimtie katika music video kwa sababu music video it's official, yani video, na nisingependa display kwa watu kama msanii, kama nani. Itafikia hatua atachagua talent yake ni ipi, but I know he has a talent ya hiyo sanaa, yuko na kipaji cha mpira vile vile. So yeah, I don't know, lakini wache tu wasome kwanza sasa hivi. I don't want him to get involved katika hizi stuff zangu na nini. That's why I didn't want him to do.
You literally want him to choose for himself whether he wants to get into things like this, sindio?
Yes.
Wow. Then inakaa ni kama he's actually following your footsteps kwa sababu umesema he loves music and also football, and you love football as well.
Yeah, he lives music. Yeah, anaishi music kama mimi ninavyoishi music.
Wow, that is so amazing. I'm so excited. Now, a question that I have always wanted to ask you. Mshumaa is one of my favorite songs from you, Alikiba. Mi nataka kujua, what was this song directed to anyone?
Yes. What do you mean? You mean directed by a director who shot the video, or you mean the, what do you mean?
No. Ilikuwa inalenga mtu. Hii song ulikuwa unaifanya kwa sababu ya mtu in terms of voice. Were you passing a message to anybody?
Thank you. Thank you kwanza. Thank you. Lakini sikumlenga mtu yoyote. Unajua ukiongea hivyo nafurahi kwa sababu I believe kwamba niko na talent ya kuweza kumfanya mtu afikirie kwamba these things based on true stories. That's the big issues.
Yes.
Unajua hata Cinderella niliulizwa hivyo, so I think it's a good thing wewe unaniambia hivyo, but none of it is true. Ni nyimbo ambayo naimba kwa sababu nataka tu kuinspire watu, watu wasifikirie kwa sababu I sing through vitu ambavyo vina based on true story or at least close to true story.
Yeah. Yeah.
At least natengeneza kitu kabisa kinaonekana ni cha ukweli.
Yeah. Yeah. Well, thank you so much for clarifying that. Me, I actually thought you sang it for somebody. That is such great talent, Alikiba.
Wewe ulikuwa na vision gani unaniambia hivyo? Yaani unaniambiaje ulikuwa na
Unajua, si hivyo, by the way. Mi nilikuwa from the words zenye umetumia, mi I feel like hizo words ni very heavy.
Yes.
Na I actually felt ni kama unaambia mtu that, yani nilikuwa na feel ni kama ulikuwa tu umeambia msee.
No. No.
Thank you so much for clarifying that as well. Now, by the way, come to think of a question that when we said we are hosting you, so many fans walikuwa wanataka tukuulize Alikiba. Do you think kama musical beefs zinasaidia the industry kweli?
Zinaweza kusaidia industry kama unatengeneza pesa through it. Lakini if it doesn't make money then it's nothing.
Yeah.
It doesn't help.
Yeah.
Kwa sababu you make a beef and you do gig, mnafanya battle, and then you do it together. Mandala watu unawaachia and then you make money.
Yeah.
But kama amfanyi pamoja, beef, the real beef inakuwa beef for real, that's nothing.
Yeah.
It doesn't help. Tena inaharibu vitu, na watu wakiwa wanaiendeleza na kuforce na kupush,
Yeah.
inakuwa ni mbaya zaidi. It doesn't look good kabisa.
Yeah. Talking about that, Let me also ask you, since you're an icon in this industry, Alikiba, nataka kukuuliza, because even in this country, tumeona sana there are a lot of people wanafanya kiki after kiki. Nataka pia kujua on the same, kama kiki inasaidia kweli also in the industry? According, in your opinion, by the way.
According to my opinion, it's something mtu ambaye ameamua kujibrand katika muziki wake, ameingia nayo.
Yeah. Yeah.
I think when you start from the beginning, you need to brand yourself. So unavyojipresent kwa watu wajue wewe unakuja kama nani. Unataka watu wakuongelee kwenye mitandao, unataka uwe respected, unataka uonekane mtu gani. So to me hizo mambo hazikuwa before, wala social media has never been there wakati naanza mimi muziki.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nilikuja nikakuta vitu watu wakaanza ku modelize vitu, watu wana create stuff, contents na vitu vingine, wengine wana create kicks na nini. Inatokea tu, yani mtu anapeleka mziki wake anapitishia hapo hapo biashara yake.
Yeah.
I think it's a marketing, hakuna kitu kingine. Mimi mziki wangu unajiuza wenyewe, kazi zangu zinajiuza zenyewe na yani zinakuwa kiki tu zenyewe, nikifanya watu wanapenda.
Yeah. Yeah.
So I don't blame them, I don't blame myself.
Yeah.
This is the way I do.
Yeah.
If that's the way they do.
Yeah. Mm-hmm.
Everyone has to do his own business. Na wacha wafanye, mimi nifanye ya kwangu. What do you think?
Yeah. It is very, very true. Watu wanafanya vitu zao, pia unafanya vitu zako, si ndio?
Yes.
But mimi Kiba, as a fan of yours, na kama mimi ni fan wako, sometimes tunataka sana kuku, what do you call it? Kukucollidisha na acha tu nitumie the word collide. Kukucollidisha na wasanii wenzako. Sijui kama wewe as the artist una feeling the need kukosana na ule msanii mwingine kwa sababu mafans wanataka mkosane.
Yani kukosana ni jambo la kawaida.
Mm-hmm.
Kukosana as a human, that's normal. But unavyo exaggerate na kuonesha, kuencourage wengine wachukie wengine na nini, kwa sababu mimi niko na fans wangu
Yeah, it's true.
na pia wewe uko na fans wako, lakini unaendelea ku exaggerate hiyo issue inakuwa kidogo inaweza ikaleta athari baadaye. Lakini kiukweli I don't follow those things. I don't follow those things. Me, I'm doing my thing, na siwezi kukaa nikagombana na msanii mwenzangu kwa sababu ya nini?
Yeah.
Because kuna msanii ananisaidia, kuna msanii ananisaidia kutunga mziki wangu, kuna msanii anaye wanaonisupport na support 100%, even hata wasioni support, I do support them 100% lovely, yani kabisa kwa mapenzi yote.
Yeah. Yeah.
So siko tayari kuendeleza beef na mtu ambayo beef sio ya biashara, beef ambayo haisaidii chochote, haisaidiki na chochote.
Mm-hmm.
Mimi nimeamua kuwa karibu na fans, kufanya mziki wangu wa enjoy na uweze kufika, si tu kuweza kufika, umeshafika, lakini pia uniingizie mimi pesa na niweze kuendeleza. Yes, hivyo tu. It's a business.
Yeah.
Yes.
The business. Na nataka kujua kama Kiba uliona kuna meme fulani ilikuwa ina trend most recently.
Yes.
Ilikuwa inaonyesha Nigerian artists ni kama wanashikana, wanainuana, and then Tanzanian artists, everybody is on their own and they are falling. Uliona hiyo meme?
Sijaona, lakini it makes sense.
Huh?
It makes sense, ni kweli, na I've seen it. I've been in Nigeria. Nikaona kwamba they speak one language.
Yeah.
Kila msanii ni language.
Uh-huh.
Kila mtu yuko na nani, even if you pretend to be one, lakini mtu anaweza kukubetray, so we cannot be in the same room pamoja. Lakini I think that the best way ni kila mtu afanye kazi yake bila kumfata, kumvuruga au kumdistract mwenzake.
Yeah.
That's the
Yeah. I think Kiba, I can't hear you.
Kwetu
Uh-huh. Yeah, you're back. You're back. You're back. Mm-hmm.
Come back.
You're back. You're back.
This is inasababishwa na culture ya sehemu. Unajua, you Kenyans are very proud of your country sana sana. Everywhere I go, nikitaka kumjua Mkenya, I can see the bracelets ambayo amevaa ya shanga. Umeelewa?
Yeah.
Na sisi wa Tanzania tuna usisi pia. Umeelewa? We try to encourage ourselves, to convince ourselves kwamba lazima tuwe wazalendo. Sijui nitaiwekaje hiyo wazalendo in English, lakini you have to be proud of your country. Na mimi myself I am, but hakuna mtu, siwezi kushare na mwingine akasema ni kweli I can do this for Tanzania.
Yeah.
Maybe Magufuli did, hata Mama Samia pia anafanya hivyo.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike